Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah ya rabbi ala kulli hal. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Amma ba'd, qala Allahu ta'ala fi kitabihi: ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Watukufu Islam, tukiwa tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara ametuambia kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamin, kutiba alaykumus siyam, imefaradhishwa kwenu nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile ambavyo walivyofaradhishiwa wale ambao waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mupate kuacha Mungu. Kwa hivyo watukufu wa Islam, lengo kubwa la Allah subhanahu wa ta'ala kutuletea ibada hii kubwa, ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ametutaka ibada hii itufanye tuwe wacha Mungu, waja wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana fupi kabisa ya kumcha Allah ni kutekeleza maamuru yake, maamrisho yake yote ambayo yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha, na kujiepusha makatazo ambayo ametukataza Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, sifa hii ya ayyuhalladhina amanu ni sifa kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka mahsusi kwa waumini. Ni tamko la Allah subhanahu wa ta'ala limetajwa ndani ya Qur'an. Baadhi ya maulama wanasema karibu 83 au zaidi. Kalima hii ya ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Mungu anawahusisha waumini tu, na waumini ndio kama tulivyozungumza ni kwamba ambao wanayakubali ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio muumini. Ni kama mcha Mungu ambaye la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa maana ucha Mungu wenyewe ni imani kwanza. Wana imani kubwa ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na wanakubali yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka yatekelezwe, na wanajiepusha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Ndio muumini wenyewe huyo. Na ndio maana katika sura nyingine Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Mu'minun akasema qad aflaha al-mu'minun, kwa hakika wamefaulu waumini, alladhina hum fi salatihim khashi'un, waumini ambao ndani ya swala zao au katika swala zao, alladhina hum fi salatihim khashi'un, ndani ya zile sala zao wananyenyekea, wana unyenyekevu. Walladhina hum 'anil lahwi mu'ridun, na wale ambao wanajiepusha na mambo ya upuzi, mambo yaliyokuwa hayana maana. Ila akhiri al-aya, na aya za mbele Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza sifa mbalimbali za wacha Mungu. Ila leo tunazungumzia na kuhusiana na mwezi wa Ramadhan. Tufahamu huu ni mwezi ambao tumetakiwa kuyafanya yale ambayo Mungu anayataka, ndio kukithirisha zaidi katika mwezi huu wa Ramadhan. Huu sio mwezi wa kufanya mambo ambayo ya upuzi, mambo ambayo hayana maana, mambo ambayo hayakupatishii thawabu. Sio mwezi huu wa Ramadhan. Huu ni mwezi ambao wa kufanya mambo ambayo wewe yatakupatia thawabu. Na tukiangalia kwamba na tukitanabahi kwamba sasa hivi tumo ndani ya kumi la pili, kumi la mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambalo ni kumi la maghfira, ni kumi ambalo la kusamehewa waja madhambi yao ambayo wamemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo watukufu wa Islam, ni kukithirisha ibada katika mwezi wa Ramadhan, na kuachana kabisa na makatazo ambayo Mungu ametukataza na kujiepusha na mambo ya upuzi. Utakuta baadhi ya Waislamu wapo wanapoteza muda, mtu anakaa kushughulikia mambo ya mipira ndani ya huu mwezi wa Ramadhani, anapoteza muda wote, lakini dakika chache tu za kwenda kukaa katika kuitekeleza ibada ya Mungu ya salati tarawih au ibada nyinginezo kama mfano kusoma Qur'an, muda huo hana wa kufanya hivyo. Kwa hivyo ni lazima kubadilika Waislamu. Mwezi wa Ramadhani umekuja kutujenga tabia ambazo tulikuwa nazo. Ikimaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukiondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi utubadilishe zile tabia mbaya ambazo tulikuwa nazo, tuwe na tabia nzuri kabisa. Huu ndio mwezi wenyewe wa kujipamba, na tutoke mafunzo haya kutoka mwezi wa mtukufu wa Ramadhani tuyaendeleze katika siku nyingine. Isiwe kwamba ukimaliza mwezi wa Ramadhani tena kwa vile tumeacha mabaya tunayarudia tena yale yale mabaya, hapo tutakuwa tunamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima huu mwezi wa Ramadhani uwe ni fundisho kwetu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa utukufu wa mwezi huu amesema, man swama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu ambaye atakaifunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa iman, bimaana iman, imani ya Allah, akafanya jambo lile kwa imani, kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, kwa kufanya kwa ajili ya kumwamini Mungu peke yake, kwamba Allah ndio atakayenilipa hii ibada ambayo naitekeleza ya somo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, tutamsamehe madhambi yake ambayo ametanguliza nyuma yote Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa baraka ya mwezi huu wa Ramadhan, basi mtu anasamehewa madhambi yake kwa baraka ya kuitekeleza ibada, amri ya Mwenyezi Mungu ya kufunga, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi yako. Na tujitahidi Waislamu mwezi huu wa Ramadhani kuziangalia sana na kuzichunga ibada zetu, tusifanye mambo ambayo yataharibu hiyo ibada saumu, kwa maana tukawa hatukuifikia daraja ya kuja kusamehewa madhambi yetu. Ukatoka mwezi wa Ramadhani tukawa hatukughufiriwa, hatukusamehewa madhambi ambayo tumeyafanya. Kwa hivyo katika kuichunga ibada ya saumu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea, miongoni mwa mambo ambayo ya kutahadhari ibada yetu hii isije ikaharibika, kwanza ni kuondosha jambo la kufitinisha, ni kujiepusha na kufitinisha watu, hasa katika huu mwezi wa Ramadhani. Usifitinishe Waislamu, usifitinishe ndugu zako Waislamu. Jambo la pili, kujiepusha na uongo, kuachana na uongo. Usiseme uongo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ukifanya hivyo itapelekea ibada yako ya saumu kuiharibu na kuipelekea pabaya. Jambo jingine la tatu katika mwezi huu wa Ramadhani, ili kuichunga vizuri saumu yetu ikakubaliwa na Allah, tusisengenyane. Asimsengenye mtu Muislamu mwenzake. Na kumsengenya Muislamu mwenzako ni kumsema kwa mambo ambayo hayapendi. Unakaa unamsema kwa mambo ambayo yeye mwenyewe binafsi akiyasikia ataumia, atakasirika. Na vile vile kujizuilia na matamanio. Kila mmoja ajitahidi asiendekeze nafsi, nafsi isimpambie kwa matamanio mabaya ya kutamani mambo mabaya ambayo yatampelekea saumu yake kuiharibu. Kwa hivyo hayo mambo yote hayo ni mambo ambayo ya kujiepusha nayo hasa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Uishi Muislamu, ndugu yangu Muislamu, ukiwa humsengenyi mtu. Uishi ndugu yangu Muislamu ukiwa huna tabia ya uongo. Uishi ndugu yangu Muislamu hutokuwa na tabia ya kufitinisha watu. Uishi ndugu yangu Muislamu huna tabia ya kuendekeza matamanio ya nafsi yako kwa mambo mabaya mabaya. Watukufu Islam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia tena Wakati Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo katika mimbari, alishukiwa na malaika Jibril. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anayasikia maneno ya malaika Jibril wakati yupo katika sehemu ya mimbar. Maneno gani aliyokuwa anaambiwa? Anaambiwa amekula hasara mtu ambaye nimetajwa mimi halafu asiniswalie. Malaika Jibril anatamka maneno hayo, amekula hasara yule ambaye ametajwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam halafu asimsalie. Mtume akaitikia amin. Jibril akaomba dua ya pili akasema, amekula hasara yule ambaye ameudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan halafu asisamehewe madhambi yake. Mwezi wa Ramadhan ameudiriki, halafu mpaka ukatoka mwezi wa Ramadhan hakughufuriwa madhambi yake, hakusamehewa madhambi yake aliyoyafanya. Huo ni msiba mkubwa. Kwa hivyo ni lazima Waislamu, kumi hili la maghfira ndio la kukithirisha sana kutubia kwa Mwenyezi Mungu, kurejea kwa Allah, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kutubia na kumwomba Allah atukubalie toba zetu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, hasa katika kumi hili la pili. Mwisho kabisa katika hadithi hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba pia malaika Jibril anamwambia Mtume amekula hasara yule ambaye amewadiriki wazazi wake wawili halafu hakupata radhi za wazee. Hayo mambo matatu ni mtihani mkubwa kwa Muislamu, likiwemo moja ni hili la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtu umekuja mwezi wa Ramadhani akaufanyia mchezo msamaha wa Mungu mpaka ukatoka, hakuupata msamaha wa Allah ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Watukufu wa Islamu, kwa kumalizia hadithi yetu ya mwisho katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, idha jaa Ramadhan futihat abwabul janna, pindi unapokuja mwezi mtukufu wa Ramadhani milango yote ya pepo hufunguliwa. Yani ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala milango ya pepo yote ameiweka wazi. Na labda tujiulize Waislamu, kwa nini Allah aiwache wazi milango ya pepo yote? Tufahamu kwamba jambo hilo Allah analolifanya ni kwamba anataka sisi wanaadamu tukaingie katika pepo, tuyafanye mambo ambayo yakatupeleke katika pepo ya Allah, tuyafanye mambo ambayo yakatuingize peponi. Kisha akasema Mtume, wa ghulikat abwabu nar, milango ya moto ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani yote imefungwa. Sasa tujiulize nini, kwa nini Mwenyezi Mungu milango ya moto yote ifungwa, sio njia ya kwenda kupelekwa katika moto? Tusiyafanye mambo hayo, tufanye mambo ya kheri tu ambayo yatupeleke katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasufidat shayatin, mashaitani waovu, mashaitani wabaya, nao katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wote Allah anawafunga kwa minyororo, anawafunga wasiwafanyie vitimbi vibaya wanadamu na mambo mabaya mabaya wanadamu. Mungu anawafunga mashaitani ili tupate utulivu katika kuyafanya ibada zetu kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda. Kwa hivyo watukufu Waislamu, tunahusia sana tujitahidi sana katika mwezi huu wa Ramadhani, tukiwa tunaendeleza au tunaendelea na kumi letu hili la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani, na baada yake itafuata kumi la kuachwa na huru na moto.
Basi tujitahidi utakapotoka mwezi huu wa Ramadhani tuwe tunapata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwe tumezipata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuwe miongoni mwa waja ambao tutakaofanikiwa kwenda kuingia peponi, pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.